Get up. Kamvua ndio yako tena kananyesha. So Wajerumani wameamua nikae Germany chini ya maji. Visa yangu ili expire that 1st of January. But nilikuwa nimeenda 20th of January kwa ofisi zao, wakaniambia enda upige picha, ile picha ya biometrics. Nikaenda nikapiga, nikajaza form fulani hapo, nikawapelekea. Shida ni sijui bosi yangu anajuanga aje nini ati nime expire visa. So ananiambia, "Rogers, can you please bring your new Ausweis?" Ausweis ni kama ID. So ndo naendea saizi. Oh, wamekaa sana hawajanipigia simu, hawaongei anything, hakuna inaitwanga aje Termin ya kwenda kuchukua nini yangu. So najipeleka nikamwambia, nilete makaratasi zangu huku, lakini sasa mmeamua nikae chini ya maji kwa nini? Nimekaa leo date 8 ama 9. Jesus Christ. Germany will show me wonders. 9 days later, I don't have my ID. It's like I'm living chini ya maji, like refugee. Eh? Niko asylum. But yangu si asylum. Yangu wataongeza tu. So nataka tuende pamoja niwaonyeshe hizi maofisi zetu venye zinakuanga. But nishawapeleka. Nikipeleka hizo ma biometrics niwapeleka. So tuende tena. Eh? Germany hatuwezi kosa maneno. Kila siku, kila asubuhi ni maneno, lazima niwapigie story. So tuende pamoja kwa chapia story. So in Germany, kama umejipeana chini ya maji, utakuwa unapatiwa visa yako ya 3 months, 3 months, 3 months, 3 months. Itwanga Duldung. So every African from Syria, Pakistan, wenye wako Germany chini ya maji, they use kitu inaitwa Duldung. Yes, hiyo Duldung ndo inakuanga wana renew after 3 months, 3 months. Hey, inakuanga stress. Mko na mtu job anakuambia, "Hey, my Duldung has expired. I have to go and renew." Unamhurumia tena. Tena natoka job, tena sijui enda wapi. Inakuanga story mingi. Tena wife yake sijui afanye nini. Mama yo. Anyway, hii ndio life Germany. Germany life ni kujituma. Mimi nitoka Kenya nikapatiwa yangu. Hiyo miaka imesonga mbio. Kidogo kidogo ishaisha. You have to renew again. If I want to renew, nipatiwe permanent residence. I think they are looking for something kama niko na any criminal records, vitu kama hizo. Kama nimefanya mpaka B2. Naambia jamaa lazima usome. Ikifika time ya kupewa permanent residence, wanaangalia vitu kama hizo, kama umefanya mpaka B2 language, kama hujakuwa na record mbaya na polisi, terrorism, vitu kama hizo wanaangalia. Kama umelipa tax sijui miezi ya miaka ngapi, tena wanaangalia. Kwa hivyo Germany lazima nini, mlipe tax. Anything you do in Germany lazima ulipe tax, my friend. Tax ni lazima ilipe. Ukwe uko asylum, kwanza ukiwa asylum, make sure you don't depend on government. Make sure you are working and paying tax. As long as you are benefiting the government, you are safe. But kama ni government inakulisha, hey, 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 hey. Kama ni government inakulisha, you are in big trouble. Wanaendanga wanaangalia faili yako na huyu mtu hata nini hasaidii government na anything. So unaambiwa wewe sasa rudi kwenyu. Aya, sisi wenye tuko na legal documents, kama umekaa Germany more than 5 years na ulipi tax, you are just depending on serikali, bado wanakusumbua. Uko Germany legally but unapata visa 3 years, 3 years, 3 years, 3 years mpaka unachoka. Ukipata permanent residence inamaanisha you will not be needing kwenda sijui embassy niongezee visa 3 years, niongezee visa 3 years. But a permanent residence, you just relax. Yani you are legally in Germany but huwezi enda ati ina expire, visa yako ina expire. Hiyo ndio uzuri ya permanent residence. And then from permanent residence kuna kuapply German passport. Pia wanaangalia vitu mingi. Naambia Germany kuna mambo mengi sana. Kuna watu wote Wametoka huko. Hawa. Hao wote ni Ausländer. Ausländer ni foreigner. Hao watu wote ni foreigner sawa. Wametoka huko. Hao kwanza wanakaa wa Iran. So hii base inakuanga huko. Inakuanga kubwa. Unaingia hapo kwanza unachanganyikiwa, ala. Tena uko wapi? So inafuata tena nini? Nipatiwe nini yangu? ID yangu hapa. Tena nitoke hapo niende place inaitwa Böblingen. Nawapeleka bado. Leo video ni mingi. Leo video ni nne. Nikimalizana na hii and then nifuate na nyingine ya kwenda Böblingen. Ziko mingi. And then nipeleke Stuti, place ya Wakenya wana chilingi. Sio kama nitapatana na Wakenya sasa, but sasa ni weekday. Kupata Wakenya ni ngumu. Kenyans are ever hardworking people. Wakenya ni hardworking. Iko mtu alipost kwa group akasema, ni Mghana, akasema when Kenyans they come here with au pair, then they do FSJ and then they do house building and then they become nurses. Like every Kenyan in Germany when you're huku, they are doing something great with their life. Akasema Nigerians they come here illegally, they stay illegally, they don't want to work and do things kwa group, but ni Mghana. So ilikuwa like topic. Ilikuwa topic about different nationalities. The African nationalities wenye wako huku Germany. Unaona summer inakaribia, washaanza kuweka nini? Kuweka mchanga and then wataweka maua. Sasa hii ndio Germany yetu. Ule jamaa pale ni security. Hata akiwa security ananga shida. As long as ona, this is the weakest passport. Passport ya Kenya iko very weak. Ndio ID yangu hapa ndani. Sitaki muone details zangu. You know, Kenyans are watching. Kenyans and Germany are watching. Every slight mistake I make, wananiandama. So ni huku. Nisome, sina Termin, sina appointment. Oh, huyo madam alipotea jina yake. Ah, nimesahau kuangalia. Ndio hii hapa. Ausländer Amt. Allgemeines Senderrecht, Telefon. Kuna mpaka telephone, telefax, Landkreis Esslingen, vitu kama hizo. So mwenye nini ananisema anaitwa Ivanka. So acha tuingie. Huku nako mtu ajuange hatua yake akifika huko. Hujui kama utanyimwa ama utafukuzwa. Na umechapa drip nini tu kwa kioo. So acha niingie and then I'll see you in the next one.